Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki kijembe ambacho ameweza kukituma Diamond Platnumz. Wengi wanajiuliza hapa amemtarget Harmonize au Diamond au Alikiba, na Diamond Platnumz hajamention mtu yoyote. Sasa bwana, kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameweza kuandika na kuposti caption ambayo wengi wameitafsiri hivyo ambavyo ilipaswa kutafsiriwa, lakini nikasema hapana, so kesi nikusogezee na wewe mtu wangu wa nguvu ambaye umeendelea kutusapoti na kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia umeendelea kusubscribe na kuwa mwanafamilia wa Bongo Touch. Sasa Diamond Platnumz tunaikumbuka ile ngoma yake ya Iyo ambayo iliweza kuachiwa, na baada ya kuachiwa kwenye upande wa views design kama ilikuwa slow sana na haikufanya vizuri sana kwa siku moja, lakini kesho yake Alikiba aliweza kuachia goma lake na yeye, na baada ya Alikiba kuachia ngoma yake stories zikaanzia hapo kiukweli, na wengi wakasema kwamba Alikiba amerudi kwenye ufalme wake, ameamua kuchukua kiti chake na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz ameweza kufikisha zaidi ya views milioni 7 kwenye ngoma hiyo ya Iyo ambayo ameweza kumshirikisha Mapara Jazz, lakini pia Mtoshi Gazi na Focalistic. Ni moja kati ya ngoma ambayo mpaka saa hii inafanya vizuri, lakini pia mpaka saa hii ina views zaidi ya milioni 7, na kiukweli kimekuwa ni kitu ambacho kimezungumzwa sana. Ndani ya wiki tatu Diamond Platnumz ameweza kufikisha hao views milioni 7. Lakini kabla sijakwambia ya Alikiba ina views wangapi, Diamond Platnumz akaposti hiyo clip ambayo ina hiyo screenshot ambayo unaitizama hapo ikiwa na video yake hiyo yenye views zaidi ya milioni 7, na akasema hivi: acheni maisha ya kufeki kwa ajili ya sifa, maana feki havidumu na mwisho wake ni aibu. Sasa sijui wewe unahisi ni nani ambaye ameweza kutumiwa huu ujumbe. Kabla mimi sijakwambia ni nani ametumiwa huu ujumbe, unapaswa kudondosha komenti yako hapo chini ukaniambia ni nani ambaye wewe unahisi katumiwa huu ujumbe na Diamond Platnumz. Hasa ngoma ya Alikiba yeye mpaka saa hii ina views zaidi ya 600,900 ambao nafikiri kwa kesho tu watakuwa wameshafika na wenyewe. I'm sorry, milioni 7, milioni 7, samahani jamani, matamshi haya, milioni 7.9. Of course tunafahamu bado watu wachache sana hapa waweze kufikisha how views zaidi ya milioni 7 ambao Diamond Platnumz ameweza kuwafikisha. Maswali yamekuwa ni mengi sana, na kitu ambacho watu wanajiuliza, kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuandika hivi, kwa nini imeenda hivi, karudi hivi, na kiukweli hakuna ambaye anaelewa ni dongo la Alikiba ama la Harmonize. Na sisi tukasema kwa nini tusikusogezee wewe ambaye umekuwa ukiwafuatilia washikaji ambao wamekuwa wakimake headline huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na entertainment. Ni hayo tu, nikukumbushe kusubscribe lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.